Baada ya jamii ya Abangachi ambayo ni miongoni mwa jamii ya Watachoni kukaa bila mwenyekiti baada ya mwenyekiti wa awali kuaga dunia, leo hii wamemtawaza mwenyekiti mpya Dr. Patrick Manyonge Juma. Sherehe hii na iliyoandaliwa katika kijiji cha Tulionga, wadi ya Bokoli, eneo bunge la Webuye Magharibi, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa utamaduni wa jamii ya Abatachoni Julius Namasaka. Amemsifia mwenyekiti mpya wa jamii ya Abangachi akisema kuwa alifaulu vigezo vyote na kukubalika kama mwenyekiti.
Leo tumekuwa na sherehe kubwa kuhusu mambo yetu ya utamaduni na kuwa na nafasi ama kupata nafasi hiyo katika nyumba yetu hasa ya Watajoni ama Wangachi. Kitu cha kwanza kulingana na mila na desturi, uwe umetahiriwa kwa poma. Kitu cha pili, pia uwe umepanda muti wetu ambao unaitwa mtoto, ili Watajoni waone ya kwamba wewe pia unastahili heshima hiyo. Kitu cha tatu, pia tunaangalia elimu. Lazima pia uwe na elimu na jinsi unavyoishi na familia ama na watu wengine ama majirani. Kwa hivyo hata siku ya leo vile tumefanya hii sherehe kuhusu Ngachi Tachoni, kuna daktari kupata hiyo nafasi, nina njia ambazo nimesema amepitia hizo zote kulingana na utamaduni wetu.
Dr. Patrick Manyonge, mwenyekiti mpya, akizungumza baada ya kuapishwa, aliahidi kushughulikia vipengele vyote ikiwemo kukuza utamaduni, uchumi na elimu. Alisisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya viongozi ili kuendeleza jamii kwa njia ipasavyo.
Mmenipea nafasi, nataka kuwasihi wote tukae pamoja, alafu tukishakaa pamoja tukuwe na muongozo mmoja. Hatutaki kuonekana kama watu ambao wametawanyika. Tukue kama kitu kimoja, kwa sababu tukiwa kama kitu kimoja, hiyo ni nguvu yetu kwa mambo yote. Pia kuhimiza ya kwamba huwa Mswahili anasema mwacha mila ni mtumwa. Sisi tunataka tuhimizane ya kwamba tudumishe mila zetu.
Viongozi serikalini waliohudhuria hafla hii ni ikiwemo mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, walisisitiza suala la utamaduni katika jamii, huku wakimpongeza mwenyekiti aliyechaguliwa.
Tumekuja hapa kuungana na yeye ndio tumpatie madaraka na mamlaka ya kusimamia ukoo wetu.
Jamii zetu za hapa lazima tushikilie na tuweke maneno ya mila kipaumbele.
Jamii za magharibi mwa Kenya ni miongoni mwa Wakenya ambao wamekuwa wakitilia maanani masuala ya utamaduni, kwani mwacha mila si mtumwa. Mary Kyalo, Undugu TV.